I'lamu ahibati fillah, fahamuni wapenzi kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Laisa alilmu an kathrati riwayat, elimu si kukusanya sana riwaya nyingi, hapana. Si kukusanya vitabu na kuhifadhi vitabu vingi, hapana. Walaisa alilmu bikathrati mahfudhat, elimu si kuhifadhi sana vitabu vingi, riwaya nyingi, aqwali nyingi za masahaba, hapana. Hiyo sio ndio elimu ndugu zangu katika imani. Innamal ilmu alkhashya, hakika ya ilmu ni elimu ambayo itampelekea mwenye hiyo elimu katika uchaji Mungu, itampelekea katika utiifu wa Allah tabaraka wa taala, itamweka mbali na makatazo ya Allah tabaraka wa taala. Hii ndiyo ilmu yenye manufaa, ndiyo ilmu ambayo ina kheri kwa yule aliyeipeleka. Lakini ndugu zangu katika imani, ilmu yote ambayo hitomuweka mbali na makatazo ya Allah tabaraka wa taala, hitomuweka mja mbali na maasi ya kumuasi Allah tabaraka wa taala, hitomkurubisha kumweka karibu na amri za Allah tabaraka wa taala, hiyo ilmu haina khairi kwa mwenye nayo, bali hiyo ilmu ni majanga, ni majonzi, ni madhara kwa yule aliyeipeleka. Haya ni katika maneno mazuri ambayo ameyazungumza sahabiyun jalil Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Na vile vile ndugu zangu katika imani, wal ilmu kadhalika, na vile vile elimu ndugu zangu inahitajia as-suhbatul ulama, kusuhubiana na maulama, kuwa karibu na maulama wacha Mungu, mashekhe wacha Mungu waliobobea katika ilmu, wataadubi maahum, na vile vile kuwa na adabu kwa mashekhe zetu, kunyenyekea na kukaa kitako kabisa na kuwaheshimu pia mashekhe zetu katika kuitafuta hii ilmu tunayoitafuta ili tuweze kupata baraka katika elimu. Lazima tushuke, tukae na tuwe na adabu kwa mashekhe zetu. Na vile vile si kuchukua ilmu kwa kila mtu, hapana. Anasema moja katika salafu salih, wema waliotangulia, inna hadha alilmu din, hakika ya hii ilmu ndo dini kabisa. Hakika ya hii elimu ya dini ndo dini yenyewe. Fandhuru aman ta'khudhuna dinakum, basi tizameni kabla ya kuisoma dini yenu, kabla ya kuchukua elimu, unachukua elimu kwa nani? Na vile vile anasema Muadh ibn Jabal radhiallahu anhu, ta'allamu ma shi'tum, someni mtakavyo, tafuteni elimu kadri muwezavyo, mnavyotaka. Falan yanfa'ukum Allahu bililmi hatta ta'malu, lakini tambueni ya kuwa Allah hatakunufaisha na ilmu mlioipeleka mpaka muweze kuifanyia kazi hiyo elimu. Kwa hiyo hakuna manufaa kwa yoyote aliyepeleka ilmu bila ya matendo. Ili uweze kunufaika na kile ulichopeleka katika ilmu, lazima elimu yako iswadifiane, ikwende sambamba na matendo unayoyafanya. Kinyume chake, ukitenda kinyume, ukatenda matendo ambayo yako kinyume na hiyo ilmu, huna manufaa yoyote mbele ya Allah tabaraka wa taala, huna khairi yoyote katika ilmu yako, isipokuwa ilmu hiyo itakupelekea katika majungu na majonzi duniani na akhira. Qala Yahya ibn Muadh, anasema Yahya ibn Muadh, mmoja katika salaf, alilmu walamalu qarinani, elimu na matendo ni vitu viwili ambavyo vinaambatana, haviachani. La yanfa'u ahaduhuma illa bisahibihi, kimoja hakiwezi kikamfaa mwenye hiyo kimoja, mtu hawezi akanufaika na kimoja mpaka aweze kuwa na kingine. Kwa hiyo ili uweze kunufaika na ilmu yako ndugu yangu katika imani, lazima uweze kutenda sambamba na yale uliyoyasoma. Tunaona katika mujtamaa wetu wengi katika watu wanaojinasibisha na ilmu katika kuhifadhi sana, lillahi alhamdu, wamehifadhi sana hadithi, Qur'ani wamehifadhi, walillahi alhamdu, ayati za kuharamisha zina, ayati za kuharamisha dhulma, ayati za kuharamisha kuvunja undugu, lakini ma'al asafi shadid, pamoja na masikitiko makubwa, watu aya hizi utafikiri kuwa hawajazisoma, utafikiri kuwa hawazijui, wanayaendea maasi yote aliyoyaharamisha Allah katika kitabu chake na kupitia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu kama na hawa, ilmu hii haina khairi kwao, ilmu hii haina manufaa kwao. Ilmu hii ikiwa watakufa kabla ya kutubia na kutekeleza yale walioyasomea, bila shaka itakuwa ni majuto kwao duniani na akhira. Hii ni nasaha kwangu mimi na nyinyi ndugu zangu katika imani. Tujitahidi sana tusiwe ni wenye kuzungumza ama kutenda mambo ambayo yako kinyume na yale Tuliyoyasoma, ima kuzungumza kinyume na yale tunayoyatenda, bila shaka ni katika madhambi na katika majanga makubwa ambayo itakuwa ni hatari sana kwetu katika maisha yetu haya duniani na vile vile huko akhira. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atupe ilmu yenye manufaa, atupe ikhlas katika maneno yetu na vitendo, atujalie elimu yenye manufaa, na baada ya kuisoma hii ilmu tuwe tayari kuitangaza na kuizagaza kwa wale ambao haijawafikia hii ilmu. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik.